Sasa huyo mtu huyo inasemekana kwa baadaye ilikuja kugundulika alikuwa ni mbunge,
Yaani yeye alikuwa na mtu
alikuwa na mtu pale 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 Dodoma mjini, kwa sababu sasa alikuwa na nilimruhusu akawa anafanya vikazi vya mama ntilie, wajanja ndo wakaendaga kumuonea kule.
pale pale. Ah,
Sasa mimi nilivyokuwa nakuja na mteja kufika nyumbani, kama hicho chumba changu ulichokuwa umekiona humo ndani, nikakuta chumba kiko wazi, amechukua kila alichoona yeye kinamfaa akaondoka, ambacho aliona hakimfai akaacha.
ya kwake.
Nikasema tayari tatizo. Nikaenda kwa kakaangu, kaka, nimekuta mama watoto hayupo, afu na safari ya kwenda Dar es Salaam kesho, watoto wangu sijui wako wapi, kaondoka nao au ni aje? Unaona mdogo wangu, mimi nilikwambia yule mwanamke achana naye. Unaona sasa Filipo, mimi nilikwambia achana naye. Hiyo shida sasa. Issue sasa hapa watoto tujue kaondoka nao au ni aje. Ndugu wasikilizaji na watazamaji, yani sijawahi kuona mwanamke kama yule duniani. Mtoto wa kaka yangu anaitwa Godfrey, tukaingia mtaani kule mjini kule Chinangali West. Sasa kila mmoja yuko mtaani kubahatisha kama ni wako. Kweli bwana aliwatelekeza akawaacha. Wakati huo mkubwa alikuwa na miaka 5, yule wa pili alikuwa na miaka 2, ndo ameachishwa ziwa, kuongea hawezi lakini kanatembea. Kwa hiyo alivyowaacha yule mkubwa wa miaka 5 akamshika mdogo wake mkono wa miaka 2, na wenyewe wakaenda wanakojua wenyewe. Alafu huyu wa miaka 2 alikuwa hana nguo, yuko uchi. Huyu wa miaka 5 alikuwa na kipensi kikaptula, akawaacha kwa mazingira hayo. Mtoto wa kakaangu akaendaga kuwaokotea kwa sababu moja inaitwa Chang'ombe huko mitaani mitaani.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo akawarudisha. Yaani alivyowarudisha roho iliniuma, nianza kuchanganyikiwa pale pale. Sasa nafanyaje? Kulikuwa kuna kitanda cha chuma, nikauza beseni. Kaka akasema sasa unauza kila kitu, wewe unaondoka huko unapokwenda hujui kwanza unaenda wapi, utaenda kuishije maisha, ukishindwa ukija ukirudi huko utafanyaje? Akaninyang'anya kile kitanda. Acha vitu vingine, ukishindwa maisha utarudi uje ufanye maisha huko. Acha watoto. Nikasema aisee, hawa watoto siwezi kumwachia mtu, nitakapokufa mimi hawa watoto watafia pale pale, nitakufa nao, siwezi kumwachia mtu. Nikarudi nyuma, nikaja nikawasha jiko. Dogo ndo ananiambia mama alisema, huyu wa miaka 5, mama alisema ukija uwashe jiko utupikie. Nikapika hivyo, nikawapa chakula, nikawaogesha vizuri. Jioni nikapanga panga kwenye begi langu, nikapanga panga na vinguo vyao, nikachanganya mle dumu la lita 5 nikasafisha, nikaweka maji ya kunywa. Asubuhi yule mdogo nikabeba mgongoni na kitenge, yule mkubwa wa miaka 5 nikamshika mkononi, mkono mwingine nikashika begi na dumu la lita 5 mpaka stendi ya mkoa. Mimi nikakata tiketi ya kuja Dar es Salaam. Kiukweli nilikuwa nakuja Dar es Salaam sijui nakuja kwa nani wala nakuja kufanya nini, mimi nilikuwa sijui, yani hasira tu nilisema basi itakavyokuwa ndo hivyo hivyo. Nikaja nikafika nikatua Ubungo Terminal hapo. Nilikuwa na namba za simu sasa za nyumbani pale, nikampigia simu shemeji yangu mke wa kakaangu, nikamwambia mimi ndo nimeshafika Ubungo. Wakafanya fanya mawasiliano wenyewe, wakasema ngoja dada yako tunasikia yupo Dar es Salaam, alikuwa Songea, ngoja tuwasiliane naye, alikuwa na simu, anaitwa Christina, dada yangu alozaliwa akaniachia mimi. Wakamwambia bwana, mdogo wako yuko pale Ubungo, afu yuko na watoto, kwa hiyo wasiliana kwa namba hii ya vibanda vya simu kipindi hicho. Basi akanipigia simu kwenye kibanda cha simu namba ile niliyokuwa niko pale, nikaongea naye, Filipo, uko wapi? Niko Ubungo humu. Ukiingia humu Ubungo kuna bango liko hivi na hivi na hivi, nikamuelekeza mimi ndo niko hapa. Watoto hofu, huyu mkubwa huyu chooni mara kwa mara, ukimpeleka chooni hanyi wala hakojoi. Huyu mdogo yeye akijisikia kukojoa tu anafanya hivi kipenzi chake, anamwaga kojo hapo. Sasa bwana kuna viongozi mle, bwana huyu mtoto wa nani? Wewe utakamatwa, mtoto unamwacha anakojoa kojoa ovyo anaharibu mazingira. Nikasema mtoto mwenyewe haongei, ni mdogo. Sasa useme anaongea, labda nimchukue kama huyu anaongea naenda naye chooni. Sasa mimi nitafanyaje? Ikawa iko hivyo. Kuna dada moja yule nilikuwa natumia naye kibanda cha simu akasema, aisee, ukimpoteza mtoto hapa Ubungo humpati.
Atakuwa ndo ameshaondoka hivyo. Du, nikaona sio mchezo. Dada yangu akaja akanitafuta akanikosa. Tukashinda pale, nikakesha mule mule Ubungo Terminal. Asubuhi tukaanza tena mawasiliano upya. Akaja akanichukua, kanipeleka Kawe. Kuna mtoto wa dada yetu Bibiana alikuwa anaitwa Sabina. Alikuwa ameolewa na Wamasai. Kawe Mzimuni ndiko nilikokwenda kukaa pale na wale watoto. Nilipewa chumba kimoja. Kwa hiyo nilivyokaa siku mbili nikawa sasa nafikiria, sasa nafanyaje sasa, ndo nimeshaingia huku tayari, watoto hawa wanaishije? Nilikuwa napenda sana masuala ya sanaa, music. Nikajichanganya nitafute vibarua, nikipata channel ya music popote nitakapopatia nitaanzia hapo hapo. Nikawaga naendaga Mikocheni, Mikocheni, Mikocheni B pale kwa Walioba. Nikawapataga jamaa fulani hivi walikuwa wanajiitaga Chalantaini. Walikuwa wana kikundi chao cha kuimba imba. Nikashiriki nao. Kwa hiyo nikawaga natoka kule Kawe Mzimuni na kuja huku Mikocheni B, nashiriki nao, tunafanya fanya mazoezi ya kuimba na nini. Baadaye kule Kawe Mzimuni kuna rafiki yangu nilipataga alikuwa anafanya kazi rangi za ndani. Akawa ananichukua tunaenda wapi sijui kupiga piga marangi huko Mwananyamala, napata pata hela ya kula na vitu kama hivyo. Ile ya music tukajaga tukapata oda ya kutunga nyimbo ya gospel Christmas mwaka 2006. Tukatunga ile nyimbo ya gospel, tukaingia studio, tukairekodi, tukaenda kuifanyia mara ya kwanza kanisa moja la Mtakatifu Marta Mikocheni B pale. Vilikuwa vikundi vingi. Kwa hiyo tulifanya show pale. Baada ya kumaliza show pale nafikiri tulipata posho kama shilingi 60,000 60,000 kila mtu. Na tukawa tumepata mdhamini kwamba atuendeleze tufanye mazoezi zaidi kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo utaratibu tukaambiwa tutapewa utaratibu. Nilivyoondoka kwenda nyumbani kule, anko akaniambia, bwana, alikuja mjumbe hapa, unaitwa kwa mjumbe. Nikaenda kwa mjumbe. Mjumbe aliniambia, bwana, tunaona watoto wadogo wadogo pale, hatuelewelewi, walikuwa wanazurura zurura, kwa hiyo tunataka kuuliza wale watoto wa nani. Nikamwambia wa kwangu. Mama yao yuko wapi? Akasema mama yao mimi sijui yuko wapi, alitoroka akawatelekeza. Sasa wewe umetoka wapi? Dodoma. Kwa nini unatembea na watoto wadogo ambao wanahitaji malezi ya mama? Nikasema sasa nitafanya nini kama mama yao alishaondoka kawaacha, na mimi ningeondoka niwaache? Hapana. Kwa nini hujawapeleka kwenu? Nikamwambia mimi sina baba wala sina mama, sina sehemu ya kuwapeleka hawa watoto. Mimi ndio baba yao, ndio mama yao, ndio maana natembea nao. Wakasema kama huna baba na mama, hawa watoto hatuhitaji kukuona katika mtaa huu ukiwa unaishi na hawa watoto. Tunaomba warudishe upande wa mke wako huko ukweni, waache watoto urudi uje ufanye kazi zako. Wakanichanganya tena kweli, na wakati naondoka nao nilisemaga hawa watoto yani sitaki kabisa, yani waje warudi kwa huyu mama, yani anaweza akaja akawafanyia mbaya kabisa. Lakini sasa ilinikuta, ilibidi niondoke nao tena mpaka stendi, nikakata tiketi mpaka Dodoma mjini. Fika Dodoma mjini nikachukua mpaka kijijini, nikaenda mpaka kule kule ukweni. Kaenda nikamkuta mama. Mama yupo, yeye mwanamke hayupo bado, ana mambo yake. Yupo kwa mbunge wake huko kumbe. Nikamwambia mama, watoto hao nimewarudisha, acha na mimi niende nikajihangaikie, nitakachokuwa napata tutakuwa tunawasiliana. Akasema haina shida, we waache. Mimi nikawaacha, nikaondoka zangu mpaka Dodoma mjini kule kwa kaka. Sasa marafiki zangu nikawa nakutana nao pale mjini, kwa wananiambia, Filipo, mke wako yuko wapi? Yaani naona wananichanganya kweli kweli. Kwambia yani nyewe mwanamke mmenichukulia afu tena bado mnanikejeli kwamba yuko wapi? Hamuoni kama amnifanyii mazuri? Basi wale jamaa wakaniita pembeni, wakaniambia, bwana, sisi tunakuonyesha mke wako alipo, lakini bwana ole wako uje ututaje, tutakuluka mbaya yani. Sisi tunajua alipo. Mke wako yupo kwa yule mbunge wa viti maalum, sijui alikuwa mbunge kamili, sijui viti maalum, ndio yuko pale ndani. Alivyoondokaga kwako alienda mle ndani.
Yuko mle ndani, lakini jina alishabadilisha, si unalomjua wewe. Sasa hivi anaitwa Asha. Kwa hiyo ukitaka kumpata, ukienda pale ulizia Asha, ukimuulizia la kwake tu ushamkosa. Kaona sawa, haina shida. Jamaa wakaingia mitini. Nikaenda kule nyumbani kwa kakaangu sasa. Nimekaa nafikiria jinsi ya kufanya. Huku Dar es Salaam natakiwa nirudi kwenye mambo yetu ya music. Sijui inakuwaje. Nawaza watoto, nawaza mwanamke. Yani sioni cha kukamata hapo. Mtoto wa kakaangu anaitwa Godfrey akaniambia, ba mdogo, kesho tutaenda. Kesho yake tukaenda kule kwa yule mbunge yule. Kuna kengele pale getini, zile kengele ambazo zimeunganishwa huko kitaalamu juu kwa juu huko ni TV moja kwa moja. Kagonga kengele pale, nikaitikiwa halo halo, tukasalimiana, safi, mambo poa, nani mwenzangu? Nikajitambulisha kama walivyonifunda wenzangu, sikuweza kutaja jina hilo, kwa hiyo nitaja tu jina lingine. Na nikauliza Asha yupo? Wakasema ndio yupo, ngoja nikuitie. Niliyeongea naye. Nikatulia hapo getini. Kusema kitendo cha kusema ngoja nikuitie, dakika 45 niliwekwa pale getini. Yaani mpaka picha ikaja kwamba kuna mchezo unafanyika. Kwa sababu ni humu humu ndani, utakaje hapa dakika 45? Ni kitendo cha dakika moja mtu ameshafika. Du. Kulikuwa kuna mtu alikuwa anashona pale getini, kulikuwa kuna askari. Nikagonga kengele tena, yule askari akasema sikiliza, tulia, fuata maelekezo uliopewa. Usirudie tena kugonga geti wala kupiga kengele. Nikawa nimeacha. Nikabadilishiwa picha bwana, yani yule mwanamke sijui walimuokoteaga wapi, wakanitafutia dada mmoja bonge kweli kweli. Hey, ndo akaja kufungua geti. Fungua tu geti hivi nikapata picha, nikamwambia dada, samani, sio wewe, ninamuomba Asha. Nikambabaisha hapa kwa haraka haraka, akasema sijajua sasa, labda au ameondoka, labda ameenda sokoni. Tena mara anasema Asha ndio mimi. Kukawa yani haieleweki, Asha ni yeye au ni yule aliyeondoka kwenda sokoni.
Ulikuwa uogopi?
Yani sasa yani hapo ni kufa na kupona, yani kwa siogopi, ninasema ni vyovyote watakavyonifanyia wenyewe hivyo hivyo sawa tu.
Sasa malengo ya kwenda hapo ilikuwa ni nini?
Bwana, lengo mimi kwamba kama angelitoka kweli nionane naye, nimwambie sikiliza, mpaka sasa hivi hujui watoto wako wako wapi. Ninachotaka nikwambie kwamba watoto wako wako sehemu fulani, mimi niondoke. Basi ilikuwa ni hivyo. Nilivyoona wamenichezea ule mchezo, nikamwambia sasa dada, sikiliza. Nenda ukamwambie huyo Asha, huyo sijui Asha sijui aliyejibadilisha jina huyo, anatafutwa sasa hivi kwa sababu ametelekeza watoto ambao ni wa age ya malezi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo anatafutwa sana. Mimi nikawa nimeondoka zangu. Karudi nyumbani ninaumia kweli ile michezo ile ambayo nafanyiwa sasa. Unafanyaje hapa? Watu ndo wenye uwezo ndo wameshamweka ndani, sasa unafanyaje? Haina jinsi. Kesho yake nikalalia mimi safari. Asubuhi naenda stendi kukata tiketi kuja Dar es Salaam. Nilipita tena pale pale tena nikagonga geti tena. Nikamuulizia tena vile vile. Sikuweza kujibiwa kitu chochote, nikaondoka nikaenda nikakata tiketi nikarudi Dar es Salaam. Nikawa nimesharudi Dar es Salaam. Nilivyorudi Dar es Salaam nikakuta tayari kwenye kikundi cha music ambacho nilikuwa nimeshajiunga pale Mikocheni B, mambo yameshaharibika tayari tena. Nilikuwa naimba. Mambo yakawa yameshaharibika tayari, hakuna tena ufadhili. Kwa hiyo nikaona da, hii issue ngoja niende TMK. Nikawa naenda TMK, natoka Kawe naenda TMK, kipindi hiko bado TMK wenyewe origin. Kawa nawakuta kule akina Mula, akina Chege, da walikuwa hawanipi ushirikiano kabisa. Walikuwa kwanza wananitimua wenyewe, unakuta wamerelax sehemu fulani wanafanya mambo yao hapo. Basi nikaamua kuondoka, nikajaribu kumuulizia Keisha. Keisha, namuomba Keisha niongee naye, naye wakanibania vile vile. Nikaondoka, nikapata wazo, nenda Tip Top. Nikaingia maeneo ya Tip Top, wakaniambia Tip Top sijui nini nini sijui kuna mtu akaniconnect mpaka kwa kina Dito. Nikaenda kwa kina Dito mpaka nyumbani kwao kabisa. Bahati nzuri nikamkuta Dito yupo, akanipa nafasi nikaongea naye. Jamaa yuko vizuri na mrespect, alinipa nafasi niliongea naye nikamuelezea, akanipa mtihani mdogo, akasema mimi nitakupa company.
Lakini tafuta shilingi 50,000 tu, njoo nayo hapa shilingi 50,000. Alafu mambo mengine yote niachie mimi, nitajua njia nitakazopita ili uweze kwenda kutoa nyimbo yako hiyo moja, tusikilizie kwanza, baadaye inakuwaje. Nakwambia watazamaji na wasikilizaji, 50,000 hiyo kuipata kwenyewe ni issue.
Mbinde.
Mbinde nilipigana, fanya vyovyote, sarakasi zote.